Hapa tulipo ni Mangapwani ambapo Hassan Ali ambaye ni mtoto wa hayati Ali Hassan Mwinyi ndipo alipozikwa, na hapa tulipo ni Mangapwani ambapo siku ya kesho hayati Ali Hassan Mwinyi atakuja kuzikwa hapa mkoa wa Kaskazini, eneo la Mangapwani. Ayo TV tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na hapa anatueleza sababu za hayati Ali Hassan Mwinyi kuja kuzikwa katika eneo hili. Hizi ni ripoti za Ayo TV Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona tu hapa ndipo kijijini kwao na hapa ndipo eneo la makaburi ambapo yapo ya familia yake huko kijijini, kama kaburi la mwanae lipo na baadhi ya familia yake, na ni eneo ambalo amelitenga na kuliandaa kwa ni sehemu maalum. Lakini zipo baadhi ya taarifa zinasema alitoa wasia mzee azikwe Mkuranga, na hili ni eneo hivi kuna.
Sasa hiyo ni maneno ambayo hayana ukweli, hayana uhakika wowote, kwa sababu kama angalisema azikwe Mkuranga angalizikwa Mkuranga. Lakini maeneo mwenyewe ya asili ni maeneo mwenyewe ambayo ya hifadhi, na ni maeneo ambayo ukiangalia pana majengo ambayo ni juzi hivi karibuni tulikuja mzika mtoto wake, na mwenyewe alisema ni eneo ambalo tumelitayarisha rasmi kwa ajili ya familia. Kwa maana hiyo ukisema kama kuna watu wanasema kazikwe Mkuranga, hiyo ni maneno ambayo ni ya kusikia tu, lakini haina ukweli wowote. Kwa sababu kama angalisema hivyo, naamini watoto wake wasingalikubali kabisa, wangalimzika huko alikotaka mwenyewe. Kwa hivyo ni maneno ambayo ya pembeni pembeni. Niwaambieni kwamba hili ni eneo ambalo mwenyewe kaamua azikwe katika sehemu hii.